Nimekuja hapa kwa sababu nimesikia habari yako nzuri sana kwamba Phyllis, wewe umerudi shule ukiwa ni mama tayari una watoto wote, ukarudi shule kama una miaka mingi. Ilikuwaje Phyllis kusoma ukiwa uko mdogo? Hebu tupe historia kidogo, turudishe nyuma kidogo.
Sikusoma nikiwa mdogo juu ya changamoto ilikuwa mingi kwa familia, na tena nililelewa kwa familia ya watoto wengi, tulikuwa wasaba, na wazazi pia walikuwa waelewi mambo na masomo ya msichana kwa upana. Sasa mimi nilijipata nikaolewa, ndio nikaolewa, alafu nikakaa kidogo, ndio nikapata fursa nikajiunga na shule tena.
Phyllis ni mke yangu yani. Tulipendana mwaka wa 19, nilipomaliza shule 1992, nilikaa 92, 93, 94 tukakutana na Phyllis. By then alikuwa class 7. Tukaanza kupendana kidogo kidogo hivi. Alikuwa 94. Sasa kakalia ya kidato cha hii class 8. Sasa tulikuwa tumeahidiana. Sasa yeye hakueleza vizuri, walifanya na ndugu yake siku moja. Ndugu yake alipita, yeye akapita. Sasa kwa vile hakuwa anazingatia masomo ya msichana, mimi nilikuwa pale, nilikuwa nimependana, yani nilikuwa natembeanga kwao. Sasa nikiwa kwao, Phyllis akaulizwa, sasa si wewe ukae hii ndugu yako aendelee na masomo? Yeye akanyamaza. Akasema wewe kaa tu. Na mimi nilikuwa najua sasa ni ndio naenda kuchukua yeye. Sasa kuanzia hapo sikuwa 94, 95. Kumaliza shule hivi nikachukua yeye. 95 mwezi wa 5 18 mimi nikafaulu nikapata hii kazi.
Ukiwa kwa wazazi, ulipata nafasi ya kwenda shule ama hukuenda shule kabisa?
Nilienda, nilisoma, nilijiunga na class 1 1987 mpaka 1994 class 8. Nilisoma shule ya msingi nikiwa kwa wazazi. Ni vile tu sikujiunga na kidato cha pili.
Ulisoma kuanzia 1987.
87 class 1 mpaka 1994 class 8 nikafanya class 8.
Umesema kwamba ulilelewa familia ya watu saba. Kuna wale kwenu ambao walipata nafasi ya kusoma, lakini labda pengine wasichana ndo hamkuweza kuendeleza sana elimu yenu.
Kwa familia yetu kuna mwenye alipatika, huyo ni kijana mwenye ananifuata, yeye ndiye alisoma. Lakini kati ya hao wasichana, tukiwa wasichana wote tulienda mpaka class 8, hatukuweza kuendeleza masomo.
Mlikuwa na vijana wangapi kwa familia yenu?
Mmoja kwa mamangu ni mmoja.
Oh, naye ndo alisoma peke yake mpaka high school.
Yeye ndiye alisoma peke yake mpaka high school, akamaliza high school, akajiunga na college, akasomea pharmacy na akamaliza.
Mimi ni mwalimu wa Phyllis. Niliwahi kufunza Phyllis mwaka ya 2011 huko Sakasaka Secondary School. Phyllis alikuwa mtoto anajitahidi kwa darasa na alikuwa na challenges mingi. Alikuwa na watoto wawili na akakaa huko Sakasaka form 1 na form 2 kabla haja transfer to another school here. Phyllis vile namjua alikuwa anajitahidi sana kwa darasa. With all those challenges alikuwa naye, aliwahi kuwa above average student in class.
Uliolewa ukiwa na umri gani?
Mimi niliolewa nikiwa na umri wa miaka 18.
Ulivyopata tu kipande?
Nilipopata tu kipande, nilichukulia kipande nikiwa nimeolewa.
Ni pengine wazazi ndo walikupeleka kwa mume ama ni wewe ulipata mtu mkapendana mkaamua kuishi pamoja?
Wazazi hawakunipeleka kwa mume. Mimi tu nilikuwa ninakaa, nilipata mume nikaolewa. Wazazi hawakunipeleka, ni mume alinichukua nikaolewa.
Kuna wakati nilitembea kwenye jamii fulani wakasema huku sisi wasichana hatupati nafasi ya kupendana, manake sisi tunapelekwa na wazazi. Unachaguliwa mume, unaambiwa nenda tu unaolewa mahali fulani. Wewe ulipata nafasi ya kupata mtu na kupendana na yeye.
Nilipata nafasi ya kupendana, nilipata mtu nikapendana na yeye na akanichukua. Hiyo mila inaonekana imeanza kupotea potea, ilikuwa ya kitambo. Kwa hiyo miaka hizo ya 90 hiyo mila ilikuwa imeanza kuishaisha.
Ulikuwa unamsaidia vipi kama mume ndio angalau aweze kupata kufanya assignment yake na kazi yake ya shuleni na bado kutimiza majukumu yake ya nyumbani kama mama?
Hapo nilijikakamua nikatafuta mtu wa kuniangalilia mifugo. Nikaajiri mtu wa kuniangalia ng'ombe. Ng'ombe inaenda huko malishoni, jioni narudi hapa. Anakuja kukama alafu anarudi. Kesho yake yeye anakuja tu kumanage, kufika tu asubuhi kumanage venye ng'ombe imekaa, jioni hivyo hivyo tu. Jioni asubuhi ya jioni. Hapo sasa ndiye alijikakamua hivyo.
Mbali na kwamba hajapata kazi, kuna jinsi ambavyo anasaidia wamama ama watu wasichana katika hii community.
Anasaidia kwanza hii magroup. Si anakuwa ma secretary, mekasina vile vile. Anakuwa kiongozi kwa kila, hata akienda mahali anakipiga tu kama group ama kukuwa na mkutano. Yeye na anawakilishanga watu, anaongea kwa niaba ya wengine, kutoa maoni, ako sawa. Ataweza kusimama hata mbele ya wanaume, hata umati.
Wale walimu tulio naye huko tulikuwa na jua Phyllis kama mtoto mzuri sana, angefanya mzuri kule Sakasakit, lakini due to challenges ya watoto hao walikuwa naye, kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, aliwahi kuwacha shule at form 2, akakuja shule ingine hapa inaitwa Olmarai Secondary School, akakuja kumalizia hapa. Phyllis kama angepata nafasi ya kusaidiwa, ni mtoto mimi najua ni mtoto mzuri sana.
Wakati ukijiunga tu na shule, mambo ya tohara kwa wasichana kwenye jamii yenu ilikuwa namna gani?
Wakati nilipojiunga na shule mambo ya tohara ilikuwa bado iko mingi, lakini kwa wakati huu imeanza kuishaisha kabisa. Asiko wakati huo ilikuwa bado iko mingi, ndio hata ilikuwa inalemaza masomo ya msichana. Saa hii imeanza kuishaisha na wasichana wengi wameanza kusoma, sio kama wakati wangu.
Wakati wako elimu ya msichana ilikuwa haizingatiwi kabisa.
Ilikuwa haizingatiwi kabisa. Kwanza ikipata wazazi wenye hawajasoma ama wazazi wenye bado wako mashinani, yani wako background ile ngumu kabisa, ilikuwa ngumu wakati huo. Lakini saa hii makanisa imeingililia, jamii imeingililia, hata viongozi wameanza kuingililia. Si mbaya saa hii sana vile.
Na kwa sababu mwalimu, wewe uko katikati ya jamii ambayo hapo mwanzo haikuwa inazingatia sana elimu ya mtoto msichana, na bado jitihada zinaendelea kufanywa kutoa mwangaza kwa wazazi, na tunashukuru kwamba sasa mambo yanaendelea kubadilika. Vipi idadi ya wanafunzi wasichana na wanafunzi wa kiume wanapojiunga na kidato cha kwanza, ile idadi ya wanafunzi wa kike ndiyo hiyo hiyo itamaliza wakiwa form 4, ama wakifika form 4 unapata kwamba imepungua?
Hiyo mambo ya wasichana culture in our community ni ngumu sana, kwa sababu anapitia challenges mingi sana. Kwanza nchi yetu kama mimi sasa kama mwalimu, tunapenda kupatia kijana masomo, lakini msichana ni ngumu kidogo. That is how our community treats the culture and the boy child. Anapenda the boy child rather than the culture.
Kwa hiyo idadi unakuta kwamba wakifika form 4 imepungua.
Kwanza tukifanya statistics mzuri sana, wasichana wa 10 wakiingia darasa ya form 1 kwenda mpaka form 4 utakuta ni wasichana kama 4, 6 wameenda.
Hii jamii unakuta wanawake hawapei sauti sana ya kuongea, lakini sasa unaona kwamba anaweza simama mbele ya wanaume, mbele ya community akaweza kuzungumza. Inakufanya unahisi namna gani wewe kama mume wake?
Si ananipea courage. Inafika ni kweli yeye niko na mke kweli ambaye anaweza kusimama mbele ya wanaume na kuongoza, kuhutubia na kufanya vitu mingi. Na ako na courage, hana haya yote ya kusimama na watu.
Phyllis, ukapata jamaa kijana, mkapendana, mkaoana. Na alivyokuwa yeye pia alikuwa hajasoma kama wewe, ama yeye kwa sababu wavulana wanasoma alikuwa amesoma?
Yeye alikuwa amesoma. Yeye alikuwa amesoma, alikuwa amemaliza shule yake. Yeye alikuwa amesoma kabisa, alikuwa amemaliza yake.
Na akakupenda tu wewe ambaye uko umesoma sana?
Alinipenda tu hivyo, hakuzingatia maneno ya masomo sana vile. Tulipendana tu hivyo.
Ilikuwaje baadaye ukarudi shule? Na ulikuwa ushapata watoto ama ulikuwa bado hujapata watoto?
Mimi niliolewa nikakaa miaka 14 nikiwa kwa ndoa. Alafu kuna kitu ilikuwa inanisumbua roho yangu, nisikie tu kama kuna kitu nimepoteza. Nikikaa kaa kuna kitu ninakaa kama imepotea kwangu. Nikikaa kila siku ninasikia tu sikae vizuri. But mume wangu alikuwa ameniahidi wakati alikuwa ananichukua nikiwa msichana, alikuwa ameniambia nitakusomesha mbele. Sasa wakati nilipokaa ndio nijiunge na shule, hiyo hamu ya kusikia kusoma ilinikujia after nimezaa watoto wangu watatu wote. Kutoka wa kwanza mpaka watatu nilikuwa nimewazaa wote. Nilikuwa nasikia tu hamu ya kwenda shule.
Unadhani kwamba kipi kifanywe kwa sababu ili kwamba huyu mtoto wa kike aweze kupata nafasi ya kusoma sana huyu mtoto mvulana, kwamba wakiingia 10 kidato cha kwanza hao hao 10 ndio amalize kidato cha 4?
Hawezi kumaliza, nakwambia 4 watamaliza. Na wengi wana drop out due to pregnancy, due to other challenges. Unajua challenges kwa wasichana si kama ya boys. The girl child has a lot of challenge, especially in this community of ours, because one, mzazi hawezi uza hata ng'ombe yake ndio aseme hiyo msichana aende shule, hawezi. Lakini kama ni kijana atauza.
Ni kwa
Phyllis alisoma, alikuja kama mwanafunzi na alikuwa Olmarai from the year 2012. Nilimpata Phyllis kama mwanafunzi mkakamavu, mwenye bidii sana, ingawaje alikuwa na machangamoto hapa na pale, but alionyesha kwamba yeye ni mtu mwenye will, anapenda kujisukuma sana, anapenda masomo kwa sababu kwake masomo ndio kifunguo cha maisha yake.
Phyllis nilimjua wakati aliolewa katika Iboma, na kwa miaka kadhaa akiwa na watoto wake wadogo, na baadaye akapitia changamoto kiasi na akaamua kujiunga na shule ya upili. Kitu moja ambacho alisema siku moja ni kwamba akiendaka kwa kanisa, aende kwa kikundi cha wamama, yeye anaonekana tu anaweza kuwa secretary, anaweza kuwa treasurer, anaweza kuwa asimamie wamama, na alikuwa anasikia sana ako chini kwa sababu hajasoma. Sasa hiyo ndio ilimtoa kabisa, akasema ni vyema aende akasome.
Wakati nilipoanza form 1, nilipomaliza form 4, kijana alikuwa anamaliza class 8 first born. Alafu wa pili alikuwa class 4, alafu last born huyo wa tatu alikuwa ameanza nursery. Nikianza form 1 ilikuwa 2011.
Ndio kwa ameanza nursery. Kwa hiyo ulikuwa ukienda shule ukisoma ukija kufanya study jioni pia class 8 mmekaa kwenye meza wote pamoja.
Nilikuwa nikisoma hao watoto wangu walikuwa wanasoma na mimi pia hapa ninasoma, tulikuwa tunasaidiana. Mimi nilikuwa ninawasaidia zingine.
Mtazamaji, niko hapa na Phyllis ambapo yeye aliweza kutimiza azma yake ya kuendelea kusoma akiwa mama wa watoto watatu, na kama tunavyoendelea kusikia haikuwa rahisi. Mbali na hilo, halikumfanya kwamba asitimize kiu yake na ndoto yake ya masomo, ambapo aliweza kusoma hadi akasomea taaluma fulani, ambapo tukienda mapumziko kidogo, tukirejea atatuambia basi alipomaliza kidato cha 4 kisha akasomea nini, na je, amepata ajira ama namna gani, ama vile tu ambavyo ameweza kutimiza kiu yake ya kusoma ilipotimia ametosheka ama namna gani. Usiende mbali, elimu ni ufunguo. Makala Jamii Yetu.
Yeah.
Phyllis ambaye anawakilisha wengi wa wanawake na wasichana kutoka jamii zile ambazo hawazingatii elimu ya mtoto msichana, lakini ikatoa dhihirisho wazi kwamba unapoelimisha mwanamke unaelimisha jamii. Kwa nini? Mama anapopata shilingi moja atagawa, ahakikishe kila mtoto yuko sawa kwenye boma. Waume wetu tunawapenda, lakini si mnajijua tu, mkitembea kule barabarani, weka nyama choma, fanya nini, mkirudi nyumbani nyinyi mko sawa. Wakati mwingine hamkumbuki mambo ya nyumbani. Mama lazima hakikisha kwamba familia yako iko sawa. Ndivyo tulivyo mama. Nafikiri ni vile pia ambavyo Mungu ametutengeneza. Mwanamume ni wa maana sana, na pia mama ni wa maana zaidi katika jamii. Vile vile mtoto msichana sawa na mtoto kijana. Kabla hatujaja majukumu ya nyumbani, ambapo uliweza kufanya majukumu ya nyumbani na masomo, ulijiunga na shule gani ya upili?
Mimi nilijiunga na shule ya Sakasaki Secondary School. Nilienda nikaombewa na mume wangu kwanza, alafu nikaitwa interview mwezi wa 9 2010. Nikaruhusiwa mwezi wa 9 2010 juu nilipita interview. Nikaambiwa January 2011 ndio utakuja jiunga na form 1 na wanafunzi wengine. Japokuwa kulikuwa na changamoto mingi, lakini waliponiona niko na hamu na vile nilipita kwa hiyo interview ndio wakakubali.
Ni changamoto gani hizo?
Ni changamoto sasa kama wanaona ni mzazi atawezaje kusoma na watoto, na labda hata nyumbani ilikuwa mbali mahali pa kuishi, na labda hata walikuwa wanaona siwezi nishike sana masomo juu nilikuwa nimekaa kwa miaka mingi nyumbani.
Wakati uko darasani na wale wanafunzi unapofundisha, kuna jinsi ambavyo mwalimu unafaa ku treat wale wanafunzi. Maybe umempatia mwanafunzi assignment ama labda hajafanya vile inavyofaa, na kuna wakati labda pengine unavyozungumza naye ama unampa punishment. Phyllis, kuna wakati alikosa kufanya assignment ama ilikuwa namna gani?
Kusema kweli, Phyllis alikuwa anang'ang'ana, but unajua sasa kama mwanafunzi ambaye miaka imesonga kidogo, kuna vile tulikuwa tunamhandle, tunamuelewa zaidi kwa sababu kwenda nyumbani ako na majukumu hapa na pale, anang'ang'ania watoto wake pia, lakini hiyo haikumfunga. Still alikuwa anajaribu kufanya kazi yake kulingana na uwezo wake. Ungepata Phyllis alikuwa mwanafunzi mkakamavu sana, na hata kufikiria kwake ilikuwa tofauti sana. Mara I remember one day nilimpata kama anaongelesha wanafunzi wenzake. Anawaambia, hii maisha ya kuwa mama si rahisi. Itabidi mtie bidii kwa sababu ukishakuwa mama Mambo ni mengi.
Darasa la 8 ulipata alama ngapi ulivyomaliza?
Darasa la 8 nikikumbuka vizuri nilipata 357 over 700 ile ya zamani. Subjects ilikuwa 7 siku hizo.
Ulipata vizuri kwa sababu ulipita ile alama ya kufaulu. Licha hizo changamoto zote wakakukubali kwamba uingie kwa ile shule. Ulifanyaje? Maanake unasema shule ilikuwa mbali na mahali pa kuishi, ilibidi uhame karibu na shule, ama ulikuwa unasafiri kila siku kwenda shuleni na kurudi nyumbani?
Chenye ilifanya tulijipanga na familia yangu. Kwanza nilijipanga na mzee, nikajipanga na watoto. Ndio niliamua kuhamia pale Sakasaki ndio nikuwe karibu na shule. Alafu weekend ninakuja na baiskeli na ninakuja na huyu mtoto mdogo.
Phyllis alijiweka moto, alijiweka asonge mbele kwa sababu alijua akimaliza at least atakuwa na something. Kwa hivyo yeye alikuwa na mtazamio. Mtazamio wake ilikuwa mkubwa sana. Hata kama alikuwa anapitia hizo changamoto zote, anafika jioni, mambo yamekaa mbaya, analala late, anaamka mapema, lakini alikuwa anaona mbele. Sasa sisi tulikuwa tunamsaidia kiasi ambayo tunaweza, lakini mambo mengi alikuwa anajibebea mwenyewe. Sasa baada ya kumaliza shule, watu wengi walikuwa wanamwangalia sasa, umemaliza shule, sasa Phyllis utafanya nini? Lakini kwa sababu yeye alikuwa na mtazamio, aliongeza masomo yake na akaenda mbele, akasomea, nilikuwa namuuliza, alisomea library and information, kitu kama hicho, akamaliza. Sasa saa hizi ni miaka 5 amekaa nyumbani. Na uzuri tu sasa anaweza kusimamia wamama, anaweza kusimamia kuwa secretary, kuwa treasurer. Sasa at least hiyo confidence amepata kwa sababu ya kupitia hii masomo yake.
Sasa bado ukajiunga na form 1. Ulivyoingia shuleni mambo ilikuwaje? Maana sasa ndio hivyo umeshafanya interview, umepita, umekubaliwa. Kwanza wanafunzi wenzako walikukaribishaje?
Kwanza walinikaribisha, but hawakunikaribisha sana. Ni walimu tu walikuwa wanaelewa mambo zangu. Lakini wanafunzi wanaona ai, huyu ni kama ni mzazi ama nini, wengi wao. Lakini wengine walikuwa wamenikaribisha. Hata kwa deskmate sikuwa ninapata wengi sana, ni moja moja tu hivyo juu walikuwa wanaona huyu ni mzazi. Sasa walikuwa hawajawahi ona kitu kama hiyo, lakini mimi nilizidi tu kuongea nikakuwa friendly mpaka wakanizoea. Hata walimu waliniambia ukuwe friendly na wanafunzi ndio wasione tofauti yako na wao. Sasa walinikaribisha tu, nikakaa tu na wao hivyo kwa muda mpaka wakanizoea, tukakuwa friends sana.
Phyllis alipoanza shule, kuna wale walisikia kwa sababu area hii kuna wale walisikia kwamba kuna wale wamama wanaweza soma. Na nakumbuka kuna wawili waliingia shule. Na mwingine aliingia Adhenai, alikuwa mama, alikuwa na watoto watatu na akasoma akamaliza. Kuna mwingine alikuwa shule ya Ngoberete na akamaliza, na huyu aliendelea na masomo kwenda juu zaidi. Kumaanisha Phyllis alipoanza wengine waliingia. Lakini sasa Phyllis vile amesimama miaka mingapi? 5 kabla hajapata kazi, au wengine wanaanza kutazamia sasa ni nini kuna mbele, ikaanza kupungua. Kwa hivyo iwapo kabisa kuna vile au wenye wanasoma wanaweza kusaidiwa baada ya kumaliza hii masomo, na hata mtu kujikakamua na kwenda kusoma kuendelesha zaidi, apewe kazi. Akipewa kazi au wengine hawatakufa moyo, watakuja sasa na watasema kumbe ni vyema kusoma hata baada ya kuolewa. Kwa hivyo naona kabisa akiweza tu kusaidiwa asonge kwa hapo, au wengine wenye wameangamia katika nyumbani na wameolewa. Najua kuna watoto wanatoka kwa shule mapema, wanaenda form 1 na maybe wana drop, wengine hata class 8 na wana drop, alafu wanarudi shule. Sasa hao wanaona mbele, hao wenye walienda wako namna gani? Wakiona mbele hakuna, sasa hata wale wa kuingia itakuwa inapungua.
Kwa form 1 kwa huko Sakasaki nilikuwa nina perform vizuri. Juu ninakumbuka hata first term nilikuwa number 2, boy moja tu alinishinda, nilikuwa na B+ form 1. Niling'ang'ana sana. Ndio hata hiyo kiu ya masomo ndio iliponiingia vizuri, nikaona ninaweza shika vizuri na kusoma. Niling'ang'ana na kupata marks mzuri.
Ulipomaliza kidato cha 4 ulifanya namna gani? Alama ilikuwa vipi?
Kufikia kidato cha 4 changamoto ilikuwa imeanza kuwa nyingi juu wakati nilikuwa nimehamia, nilikuwa nimeenda hiyo shule ya Sakasaki, lakini baadaye nilirudi kusomea shule yangu yenye iko karibu na hapa hivi jirani Olmarai. Niliomba transfer nikiwa form 2. Sasa majukumu ikakuwa nyingi kwa nyumbani. Kuna hiyo ng'ombe naweza wacha kwa boma, alafu jioni naweza kuja angalia. Sasa ilikuwa ina interrupt hiyo masomo, sikuwa napata time vizuri vile nilikuwa napata nikiwa huko Sakasaki.
I remember kuna siku Phyllis watoto wake walikuwa wagonjwa na alikuja akilia akisema, mwalimu tafadhali nataka niende nione watoto. Siku tatu siku mbili. Tukamwambia Phyllis it's okay. Fanya hivyo na karudi shule, still haikufunga ndoto zake.
Unajua kuna zile activities sasa wakati mwingine walimu pianga wanafunzi mara rukeni, kimbieni hapo kwa uchafu, peteni hivyo, sijui fanya nini. Hizo zote pia Phyllis alikuwa ndani, alikuwa anafanya sawa na wale wanafunzi wengine ili kwamba jinsi kuwa wamoja na wale wanafunzi, ama kwake ilikuwa wengine wakienda yeye amebaki darasani?
Kidogo, but sana sana alikuwa anabaki darasani. Unajua sasa angeshikamana nao wengine. Akienda kufanya hii anaona ni utoto sana. Mind yake sana sana ilikuwa masomo. Alikuwa anaona hali ilivyo nyumbani. Yeye alikuwa anaona lazima abadilishe nyumbani. Kulingana na society kuna changamoto mingi. Mwanamke alikuwa anaonekana kama si wa maana sana, lakini kwake alijua kuna siri kwa masomo. Kuenda uwanjani kidogo, labda kuenda kupea moral support wanafunzi, but sana sana ungepata yeye ako kwa vitabu.
Nilikuwa ninajipanga, nilikuwa ninaona tu kujipanga na time tu, hakuna waste time. Nikiwa asubuhi ninaamka, nilikuwa naamka saa 9, ninasoma kidogo, alafu ninaenda angalia ng'ombe, ninawekea maji, alafu ninaenda shule ikiwa 6. Alafu tena jioni ninafika ninaangalia hizo ng'ombe, alafu ikifika time ya jioni hivi usiku ninaanza kusoma.
However, msichana ako kwa community na anaonekana kama msichana, bado ako na sababu yake ya kuishi na pia ako na purpose yake. And naambia community wapate kusupport the girl child because nowadays vitu imebadilika. Sana sana msichana ndiye anasaidia wazazi. Mara nyingi wavulana, wanaume wakishamaliza shule wakipata kazi wanasahau nyumbani. Mama atakumbuka nyumbani, atakumbuka na watoto. Hata mzee akipotea, mama ako na watoto wake. So it's high time for the community wa support the girl child. Kusikuwe na mambo ya gender, waone kwamba msichana is a great asset kwa community. Nawahimiza the community waangazie sana mambo ya wasichana sana sana kwa hii community.
Kulingana na mumewe Phyllis hapa, kusoma si kusoma tu kwa ajili ya kuandikwa kazi, lakini ile hali ya kumfanya kwamba mkeo awe na ujasiri wa kusimama na kuongea mbele ya watu, hususan katika jamii ambapo wanawake wamekandamizwa, anasema kwamba ni jambo la kujivunia, na huenda siku moja basi, mbali na kwamba wana matarajio kwamba Mungu atamfungulia nafasi ya kupata kazi, kwamba wanaamini huenda pia ilikuwa ni kumwandaa kuwa kiongozi katika hii jamii. Elimu ni ufunguo wa maisha. Makala Jamii Yetu, Enaeli Mlinga kutoka kaunti ya Baringo. Hadi juma lijalo, kwaheri.